Rais, waliwako mbele wako ni wananchi wa kata ya Silalei eneo la Kigongoni. Magufuli hoye! Tuna mkutano, wengi wamekusubiri pale Mto wa Mbu, lakini wakasema watasimama hapa kwa sababu wana jambo lao. Kigongoni hoye! Na Mheshimiwa Rais, hapa changamoto ni moja tu, maji, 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 maji. Kigongoni safi. Lakini Mheshimiwa Rais, kata hii ya Silalei ni kubwa sana. Naomba pia nitaje wakina mama wa Utukai ambao bwawa wao limepasuka sasa hivi zaidi ya miaka 6, hawana maji kabisa na hawana chanzo chochote kile cha maji na miundombinu ni mibaya sana. Mheshimiwa Rais, tunaomba sana utukumbuke.
Haya, Kigongoni oye! Ndugu zangu wa Kigongoni, kwanza nashukuru kwa kunikaribisha. Na mimi nimeshindwa kupitiliza kwa sababu mimi nawapenda Watanzania wote. Mimi maisha yangu kwenye miaka ya 84 nilikuwa kwenye JKT ya Makuyuni. Kwa hiyo nilikuwa natoka kule na kuja kwenye shamba la bustani kule Mto wa Mbu. Ninafahamu changamoto ya hapa, lakini wakati ule mji huu haukuwepo. Nataka niwaeleze, na hili nasema kwa dhati, hilo swala la maji nitalibeba mimi mwenyewe. Haiwezekani wananchi wa Kigongoni wapate shida maji. Na niwaambie tu, katika kusema ukweli, katika miaka 5 mlifanya makosa sana. Najua mnalielewa kosa mliolifanya. Mkasahau wilaya hii ilikuwa ni wilaya ya mzee nani? Mzee nani? Sokoine, si ndio? Mkamsahau Sokoine, mkamwacha, mkaacha na chama chake. Na ndio maana mmejikuta bwawa lile la wakina mama kule limepasuka miaka 6. Wale mliowachagua wala hawakuja kuzungumza serikalini kama kuna bwawa limepasuka. Mniachie na hilo bwawa, tutakuja kuliziba tulitengeneze vizuri. Kigongoni oye! Lakini najua kuna shida nyingine hapa. Mna shida ya kujenga mnada wa kisasa Kigongoni. Mnataka mifugo yenu mwe mnauza hapa mnapata pesa, si ndio? Lakini pia mna ombi la mashine ya x-ray katika kituo cha afya cha Kigongoni na mengine mengi. Ninachowaomba ndugu zangu, mniletee Fred Lowassa. Mtamleta Fred Lowassa? Hamtachagua tena mageuzi. Ukichagua mageuzi umeshayageuza maendeleo. Hamtachagua mageuzi tena. Mtamleta Fred Lowassa ambaye ni wa CCM. Wangapi watamchagua Fred? Asante. Mtaniletea pia madiwani wa CCM. Diwani wenu anaitwa nani? Nani anaitwa? Wewe unaitwa nani jina? Nani? Emia, si ndio? Haya, mniletee Emia pamoja na Fred, na mimi pia mnipe kura za kutosha. Wangapi watanipa jamani, ndugu zangu? Nataka niwaambie hata swala la mifugo, tunataka tuanze kushughulikia madawa ya mifugo, majosho ya mifugo, pamoja na maeneo ya kuogeshea mifugo, na serikali itaendelea kutoa ruzuku kwa mifugo ya wafugaji. Mimi pia mtoto wa mfugaji na mkulima, lakini wakulima nao tutalinda heshima yao ya kuhakikisha mazao yao yanapata mahali pa kufanyia biashara. Ninaomba ndugu zangu mchague maendeleo. Chagueni Magufuli, chagueni Fred Lowassa, chagueni na diwani wa CCM. Maendeleo oye! Ninawashukuru sana, nimewasalimu. Mungu awabariki sana. Tarehe 28 msifanye makosa, kachagueni Magufuli, mkachague Lowassa.
Ukachagua na nani? Asante sana, Mungu awabariki sana.